Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam limesema limejipanga vizuri katika kukabiliana na aina yoyote ya uhalifu ambao utajitokeza kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, na hivyo limewaahidi wananchi kwamba watapata ulinzi wa kutosha bila ya hofu. Mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni, mrakibu wa polisi Abubakari Kunga, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akipokea msaada wa matairi pamoja na betri za magari kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya ujenzi wa miundombinu ya teknolojia la Wia Group.
Tuna mipango kazi mizuri, tuna askari wana uwezo, wana afya nzuri, tuna magari, tuna mikakati mizuri. Tumejipanga kutawala maeneo yote ambayo tunahisi kwamba yanaweza kawa ni yana utata katika watu kusherekea shughuli hizi sherehe za sikukuu, kuanzia sherehe ya mwaka ya uhuru kuelekea Christmas na mwaka mpya. Jambo kubwa tunalohitaji kutoka kwa wananchi ni kupeana mawasiliano, kupeana taarifa.
Taifa letu linahitaji kuwa salama, na tunaamini kabisa kwamba sisi kama wadau, usalama pia kwetu sisi ni muhimu. Huku maeneo ambapo tunafanya kazi huku, tunaamini kabisa kwamba jeshi la polisi linafanya kazi vizuri, na siku hii ya leo tumeamua kwamba tuweze kutoa msaada huu ili kuleta ufanisi zaidi na jeshi la polisi liweze kufanya kazi zake kiufanisi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Matumizi ya teknolojia zenye kupunguza uzito wa kazi kwa wakulima, hasa kwa wakina mama walio maeneo ya vijijini, yamekuwa na mchango mkubwa katika uzalishaji wa mazao na kuongeza thamani ya mazao hayo kwa wakulima. Mkurugenzi wa mradi wa masuala ya ubunifu katika masuala ya kijinsia Dr. Rose Kingamkono amesema hayo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa vijana wabunifu wa mawazo ya biashara na kilimo.
Kama tunavyosema, hizi teknolojia sisi tumezitafuta ni zile teknolojia ambazo zina sifa ya kupunguza uzito wa kazi ambazo wanawake wanazifanya katika masuala ya kilimo, shughuli za kilimo, lakini vile vile na shughuli za nyumbani. Kama wote tunavyojua kwamba kazi nyingi zinazofanywa na wakina mama zinafanywa kwa kutumia nyenzo ambazo ni duni. Mara nyingi wanatumia mikono yao, wanatumia muda mwingi sana, wanatumia nguvu nyingi sana, ambapo inawaathiri afya zao wao wakina mama wenyewe, lakini pia inaathiri afya za watoto wao. Kwa mfano kama mama mjamzito ambaye ameshinda shambani kutwa mzima analima kwa kutumia jembe la mkono.
Kwenye value addition, Land O'Lakes imewezesha wabunifu mbalimbali ambao wana teknolojia ambazo zina address hilo tatizo la mazao mengi kuharibika shambani wakati wa uvunaji na matatizo ya kuhifadhi mazao hayo baada ya uvunaji.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa Saidi Kubenea ameahidi kusaidia ukarabati wa ujenzi wa zahanati ya Mavurunze iliyopo katika kata ya Kimara, ambapo katika baadhi ya kuta ya zahanati hiyo imekuwa na nyufa na hivyo kuhatarisha usalama wa wagonjwa wanaofika katika zahanati hiyo. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada wa jenereta moja kwa ajili ya matumizi ya zahanati hiyo, mbunge wa jimbo la Ubungo pia amesema kupitia mfuko wa jimbo atahakikisha anajenga jengo la watoto ili watoto wanaofikishwa katika zahanati hiyo wasichanganywe na watu wazima.
Naomba niahidi kwamba nitatekeleza kwa kadri uwezo utakavyopatikana, lakini nakusudia ndani ya kipindi changu cha miaka 5 niwe nimemaliza, na ikiwezekana kupanua na hii hospitali zahanati hapa iwe kubwa zaidi.
Tunashukuru kwanza kwa hili jenereta tulilolipata. Kwa kupitia hili jenereta sasa umeme ukikatika, mzazi akija usiku tutaendelea kumzalisha kama kawaida, kutakuwa na umeme kama kawaida, lakini pia kwa mchana vipimo vitakuwa vinaendelea kufanyika kama kawaida kwa sababu tayari tuna jenereta na mafuta tayari tunayo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.